Na ukiangalia mamake huko jela, Full Junior ni mtoto halali kabisa wa Devi. Hivyo hakuna kizuizi chochote kinamzuia yeye asichukue mtoto. Na ukizingatia mamake yuko jela.
Kwa hiyo hicho ndio kigezo alichotumia. Ni binadamu aina gani? Hawana hata haya. Kila kitu kitakuwa sawa. Labda tu nikuhakikishie, endapo kama nitaweza kutoka humu ndani, kila kitu nitakirejesha, kuanzia nyumba, magari, pesa, vyote vitarudi.
Mwanangu Tima, hapa nilipokuwepo nimeridhika napo. Kwa leo nasema alhamdulillah. Ya kesho siyajui mwanangu, anayajua Mungu.
Wewe ndio mtu ambaye unanifahamu vizuri. Lakini kingine, wewe peke yako ndio utaweza kunisaidia.
Sina msaada wote wa kukupa.
Kwani umeshaijua shida yangu?
Una jipya wewe, tamaa ndio inakusumbua.
Hapana, sio tamaa. Ngoja nikwambie. Unajua nilivyomuondoa mwanangu Devi, nilikuwa najua kila kitu kitakaa sawa. Mungu wangu. Kumbe hakuna lolote.
Sasa unatakaje?
Mimi ninachokitaka unirudishe katika usukani. Nirudi kama zamani niweze kumiliki ile kampuni.
Ukamiliki kampuni. Tesa. Unajua ile kampuni ina jasho la Fuli pamoja na babake Lui. Wao ndio wangeililia, sio wewe Tesa.
Na wewe sio kuongea hivyo. Wewe unajua ni jinsi gani mimi nimetoa jasho katika ile kampuni. Na vile vile hao unawazungumzia kwa sasa hawapo, na kingine siwezi kuona kampuni ikiangamia nikiangalia kwa macho yangu. Biskitu, hata wewe pale una jasho lako.
Ni ukweli. Lakini ile kampuni imenipa madhara makubwa sana. Sitaki kuisaidia tena.
Okay, kama wewe unahitaji basi naomba mimi nirudishe kwenye kiti.
Nikurudishe kwenye kiti.